Sogea chini. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo nimesema yakubali mazingira ulionao sasa na utakaopitia baadaye, ili Mungu akusaidie kufungua mlango mwingine anaotaka yeye au njia nyingine. Kwa unapokubaliana kwa sasa kwa hali ulionao saizi, maanake unamruhusu Mungu kufungua njia nyingine ya kukusaidia wewe. Unapokataa hali ulionao sasa na utakaopitia baadaye. Kwa sababu gani? Kwa leo hii hali yako ulionayo inawezekana ikawa nzuri, lakini baada ya kesho yako inawezekana ukawa na mazingira magumu sana. Leo wewe ni mzima, hauumwi hata kidogo, lakini kesho yako inawezekana ukaumwa. Leo hii inawezekana ukawa una chakula, lakini kesho yako huna chakula. Kwa mazingira ulionao sasa na utakaopitia baadaye, yote unatakiwa ufanye uyakubali, ili Mungu afungue mlango mwingine wa kukusaidia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa katika maisha ulifahamu hilo. Na tunapozungumzia kubali kwa ujumla wa kichwa hiki tunasema kwa ujumla wake, maana ya kichwa hiki kinatutaka nini? Kichwa hiki kinasema kwamba tukubaliane na changamoto ulizonazo kwa wakati huu na zile ambazo bado haujazifikia, ili Mungu mwenyewe akufungulie mlango au namna ya kupita katika hilo unalolipitia. Ndio maana kubwa. Hilo unalolipitia, unapitia lipi? Mimi sijui. Lakini hilo unalolipitia lazima ukubaliane nalo. Usipokubaliana nalo, maana yake mlango unafungwa, unabaki wewe kama wewe. Tutaangalia baadhi ya watumishi wa Mungu ambao hata wewe, lakini na wengine ambao tutaangalia kwenye neno la Mungu ambao walipitia, walikubali mazingira waliokuwa nayo na Mungu akafungua mlango katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna vitu vya msingi naomba nivitaje wakati unapokubaliana na mazingira. Kumbuka kichwa kimesema hivyo, lakini vigezo vigezo vya kuzingatia. Vigezo, andika hapo kama unaandika hapo, vigezo au misingi ya kuzingatia unapoyakubali mazingira ulionao sasa na utakaopitia baadaye, ili Mungu akusaidie kufungua mlango mwingine. Kuna vigezo. Kwa hiyo tutakuwa nakwenda kwenye vigezo hapa, lakini nirudi tuangalie na mfano wa watu wangapi ambao walikubaliana. Kwa hivi vigezo ni muhimu sana kufahamu. Lakini kigezo cha kwanza tunasema, cha kwanza moja, fahamu ya kuwa siku ya kufanikiwa ufurahi na siku ya mabaya ufikiri. Kigezo cha kwanza namba moja, fahamu ya kuwa, usipofahamu hilo unapata shida. Fahamu ya kuwa siku ya kufanikiwa ufanye nini wapendwa? Ufurahi. Na siku ya mabaya ufanye nini? Ufikiri. Sasa wewe leo hii uko mahali hapa, inawezekana ukawa na furaha siku zote, ukawa na mafanikio, ukawa na furaha, lakini atakapokuta mabaya huna wazo la kufikiri, unabaki unalalamika, unasema Mungu yuko wapi? Basi unamwacha Mungu, kwa sababu Mungu alikwambia fikiri. Ukisoma Mhubiri 7 mstari wa 14, mwone nitasomea hapo. Mhubiri 7 mstari wa 14. Ukisoma hapo utakutana na hili ambalo nimekwambia. Siku ya mabaya. Amesema siku ya mabaya ufanye nini? Ufikiri. Siku ya mabaya ufanye nini? Lakini siku ya mafanikio. Kwa hiyo kigezo hicho ni cha msingi unapokubali mazingira. Unapoyakubali mazingira ulionao sasa na utakaopitia baadaye, lazima ufahamu kwamba kigezo kwamba siku ya mafanikio ipo nitafurahi. Hebu umepata hapo Mhubiri 7:14? Asemaje?